أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة آية 229. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. Leo ni kuondokea hapo, taunganisha aya moja tu ya jana. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, tunaunganishia na aya hiyo. Na wanawake wenye kuachwa ndo almutallaqatu walmutallaqatu, na wanawake wenye kuachwa wenye kupewa talaka, yatarabbasna, watajizuilia na kuolewa na ndoa nyingine. Sio watakaa majumbani ndio watarabasna. Yatarabasna ni kujizuilia na kuja ndoa nyingine ikapokelewa kabla haijamalizika eda, ndio wanaambiwa watajizuilia na kuolewa. Na waume wengine bianfusihinna, kwa nafsi zao zitajizuia, thalathata quru, ni quruu tatu. Tumesema quruu ni haidhi ay hiyadhun, au quruu tuhur, ule usafi unaitwa quruu kilugha hizo, na zile hedhi pia zinaitwa quruu. Uhisabu hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, akiingia tatu, akitoka kesha kuwa huru. Au tahara ile ulomwachilia, ingie hedhi, aingie tahara, ingie hedhi, aingie tahara, akiingia hedhi tayari ameshamaliza tahara zake. Thalathata quru wala yahillu lahunna, wala haiwahalaliki wao wanawake, an yaktumna, kuweza kuficha, kuto kutoa taarifa, ma khalaqa Allahu fi arhamihin, kama kuna alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao. Na mimba inachukua takriban miezi 9 takriban kwa kawaida, lakini mimba inaweza kuwa miezi 6, miezi 9, miezi 10, haina muda maalumu mimba. Basi kwa muda huo toka anapopata ujauzito aseme Na kwa bahati mwanamke anajijua mwezi wa kwanza tu, hata we mume hujajua takriban. Basi aseme kushaniacha, lakini nina ujauzito. Ndo haiwi halali kuficha kilichoumbwa ndani ya matumbo yao, kwa maana mtoto mchanga aliyekuwa hajazaliwa kajulikana, tumbo lishakuja juu sawa, lakini wakati mwingine mpaka mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ndo tunaweza kujua. Yeye anajijua toka mwezi wa mwanzo, aseme wala yahillu lahun, wala haiwi halali kwao, an yaktumna, kuweza kuficha au wasitoe taarifa, ma khalaqa Allahu, kile alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihin, katika matumbo yao ya uzazi, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama wanamwamini kweli Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho. Kwa maana kama ataficha, huyo hana imani ya kweli wala haamini kwamba atafufuliwa. Wa buulatuhun, na waume zao. Baalun ni mume, ndio tumesema imekuja katika hadithi, la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asifunge mwanamke funga za sunna, lakini la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun, shahidun bimaana hadhirun, asifunge mwanamke bila ya ruhusa ya mume wakati yupo pale pale mtaani. Akiwa safarini huko si tatizo, ajua mume wangu harudi, basi mwezi mzima anaweza kufunga bila kumpa taarifa, lakini madhali yupo pale, la tasumu mraatun wa ba'luha shahid. Kwa hivyo ba'lun ni mume, wa buulatuhun, na waume zao wale waliowaacha wale, ahaqu biraddihin, wana haki kurejea yule mke au kurejeshewa yule mke kwa kumrejea ndani ya talaka, au kama imepita mpaka ikamaliza eda akaja akaposa tena, basi ana haki kurejeshewa. Au amekuja wawili na yule, lakini kwa bahati yeye kaja mwanzo, basi ana haki kurejeshewa yule mume kuliko mume mwingine mpya. Ndo wabuulatuhunna, na mume yule wa wale wanawake, ahaqu biraddihinna, wana haki kurejea hao wake, fi dhalika, katika hilo, in aradu islaha, kama watataka papatikane sulhu, basi mrejesheni mkewe. Wala hunna na wana haki wao kulishwa na kuvikwa na kuwekwa, mithlu alladhi alaihin, kama ilivyokuwa wana juu yao kutii amri za pale. Isiwe tena kaachwa leo tena anafanya atakavyo. Ana haki ya kutii amri na ana haki ya kulishwa, ana haki ya kuvikwa, ana haki ya kutunzwa, ana haki ya kuwekwa. Ndo walahun, wao wana hao wanawake kutii au kupewa haki zao za uke. Kilichokosekana pale ni kule kukaa uke na mume, lakini haki zote bado zipo. Atakayekufa mmoja wao ndani ya eda, na eda yenyewe rajiia, atarithi. Akifa mume kaacha mwezi mmoja, mwezi miwili na kuruu tatu hazijamaliza, ana haki ya kurithi mke huyo. Na akifa mke ndio hivyo hivyo, ana haki ya kurithi mume huyo, madhali haijamalizika eda moja kwa moja. Wabuulatuhunna haqu biraddihina fi dhalik, na waume zao wana haki ya kurejeshewa hao wake zao katika hilo, in aradu islaha, kama watataka papatikane sulhu hapo. Walahunna, na wana hao wanawake haki ya kulishwa. Walahunna, Na wana wao wanawake haki ya kulishwa, kuvishwa, kuwekwa na kupewa haki zao zote. Mithlu alladhi alayhin, kama ilivyokuwa na wao wana haki ya kuweza kutii amri, au wana haki ya kutii amri kama alivyokuwa wana haki ya kulishwa. Bil ma'ruf, kwa vizuri, walishwe kwa vizuri, waekwe kwa vizuri, na yeye atii amri za pale kwa vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na kwa wanaume juu ya hao wanawake wana cheo. Wallahu azizun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu zisizoshindika na mwingi wa hukumu katika kutekeleza hukumu zake. At-talaqu marratan ni darsa ya leo hiyo. At-talaqu, talaka, marratan ni mara mbili. Hapa talaqu raj'i, talaku za kurejea, unaweza ukaacha moja, roho ikarudi, ukaenda ukarejea, ukaacha ya pili, roho ikarudi ikarejea. Hapo ukiacha ya tatu, tutakuja katika aya inayofuata. Lakini hasa talaka za kurejea ni mara mbili. Hapa pana mzunguko mkubwa na maneno mengi, na wengine wanatia wanavyotaka wao. Talaka mara mbili. Kwa hivyo hata ukiacha mbili, basi hiyo inahesabika moja. Wanasema hivyo, ndio walivyofasiri wengine hivyo. Hata ukiacha mbili, basi hiyo mara mbili. Maratani, talaka za kurejea ni za mara mbili, kwanza na ya pili ndio una haki ya kurejea. Sio ukiacha mbili ndo bado moja tu hiyo. Khilafu ya wanazuoni, lakini iko wazi. Au ukiacha tatu pamoja ndio unaambiwa hakuna talaka tatu kwa moja. Wanasema hizo tatu ndo moja hiyo, kwa sababu ndo kwanza umeacha mara moja na talaka ni mara mbili, wanatua mara kama mara. Kwa hivyo hata ukiporomoa tatu ndo umeporomoa mara moja tu hiyo, utarejea, alafu tena uje uache mara ya pili utarejea. Hiyo si tafsiri, mimi sikubali. At-talaqu marratan, talaka za kuruhusika kurejea ni ya kwanza na ya pili. Hiyo ndo tafsiri iko wazi kabisa. Ama talaka tatu ukisema ndo kwanza mara moja, unajidanganya. Kwanza zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapana aloacha talaka tatu, hakuna, illa bwana mmoja anaitwa kwa jina la mwanawe Abu Rukana, maarufu huyo ndani ya vitabu, na Umu Rukana. Hawa waliachana. Abu Rukana alizitamka talaka tatu kwa mara ya kwanza, lakini kumbe alikusudia moja, ulimi umemtangulia kwa mujibu wa hadithi zilivyo. Akazitamka tatu, akampa Umu Rukana. Lakini wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhukumia, akaapa Abu Rukana, na ndivyo ilivyo katika Bulughul Maram au Subulus Salam. Katika mlango huu wa talaka ukisoma utamkuta huyo Abu Rukana na utamkuta Umu Rukana. Alipoziacha talaka tatu kwa mtamko mmoja, walipokwenda kwa Mtume akasema maneno haya, wallahi ma aradtu biha illa wahidan. Utakuta maneno ya Abu Rukana yamekuwa quoted pale, yamechukuliwa aliyoyaapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi ma aradtu biha illa wahidan, na hapa sikukusudia tamko hilo la tatu, ila nilikuwa nimekusudia tamko la talaka moja. Alipoapa hivi, Mtume akamrejeshea, imehesabika ile aliyoiapia.
sio ile aloitamka. Na wewe utoziporomoa tatu alafu ukasema moja, tutakulisha yamini. Ndani ya moyo wako pale ulipotamka ulikuwa wataka uache ngapi? Wajua mwenyewe. Ikiwa ulizikusudia tatu kwamba uondoke moja kwa moja asije, tatu hizo unazikanusha tatu, kula yamini. Ukila yamini, we na yamini yako. Allah anajua, ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, anajua hata upepeso wa jicho unaohini na anajua yale yalofichwa ndani ya vifua. Kwa hivyo kama kweli ulikusudia moja, lakini matamshi yakakutoka matatu ya tatu, utakuwa kama Abu Rukana, utarejeshewa mkeo. Lakini haya utayapa mbele ya hakim, kwa sababu Abu Rukana aliapa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia mimi naelewa, kwa hivyo rudia mkeo, hii talaka moja imekwisha. Ni huyo tu alorejeshwa kwa kutamka talaka tatu. Sasa na wewe unawarejesha talaka tatu bila yamini, dhima kwako. Mimi kwangu ukija talaka tatu tatu, sina ilmu ya fiqhi, lakini ukija ukiniuliza, nakwambia kwani moja huijui? Kwa nini usitamke moja? Alighafilika, kula yamini. Bas, huo ndo msimamo wangu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warathatul anbiya, ni warithi wa Mtume, watizame nini alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli umetamka tatu, ni kweli nimetamka tatu, lakini wallahi nilikusudia moja. Ala, apa wallahi ma aradtu biha illa wahidan, chukua mkeo. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad. Haikanushiki talaka tatu ni moja, lakini kwa kiapo. Ukikubali kuapa utarejeshewa mke tena maisha yako na kiapo chako, hiari yako. Umeapa kweli, umeapa kwa sababu ya kumdanganya Allah. Allah anakujua umekusudia tatu, na wewe ukamshuhudisha kwamba umesema moja. Hapo mtapambana wewe na Allah na kiapo hicho. Maisha magumu, umeapa sivyo. Huyo tatu tatu, hakuna mjadala huo. Madhali halikukuponyoka lile la tatu. Kwa hivyo at-talaqu marratan, talaka za kurejea ni moja na moja. Moja ya kwanza hajamaliza eda ukarejea, mkakaa ukamwacha tena. Ya pili ukaja ukaacha tena, itakuja aya inokufuata. Fa imsakum bima'rufin, basi ni kumkamata kwa vizuri, kwa maana kukaa na mke huyo kwa vizuri, au tasrihum biihsani, au kuachana kwa vizuri kwa ihsani. Wala yahillu lakum, wala haiwahalaliki kwenu nyinyi waume, an taakhudhu, kuweza kuchukua, mimma, kwa kile ambacho, ataitumuhunna, mlichowapa hao wake, shay'an, msichukue chochote. Ulipompa kwa mapenzi yako, ulimnunulia pete, ukamnunulia kidani, ukamnunulia irini, ukamnunulia, ukamnunulia, hivyo ni haki yake, kavitumikia katika uke wake, huna haki ya kumnyang'anya. Yakiwamo na mahari. Usifanye vituko we ukadhania upewe mahari yako. Aa. Wala yahillu lakum, wala haikuhalilikini nyinyi waume, an ta'khudhu, kuchukua, mimma, kile ambacho, ataitumuhunna shay'an, mlichoapa katika mlivyoapa, msichukue chochote. Illa istithna, illa mnaweza mkachukua yale mahari yenu, an yakhafa, kama pataogopewa kwa wawili hawa, alla yuqima hudud Allah, hawatosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ugomvi kila siku, ndoa si ndoa wala talaka si talaka, mipaka haisimamishwi pakiogopewa hivyo kwamba hapatokuwa na haki ya huyu na huyu.
Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, fa in khiftum, kama mtaogopea ndoa hii, alla yuqima hudud Allah, hapa tosimamishwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala junaha alaihima, si vibaya kwa wawili hawa kutokana, fi maftadat bih, kwa kile atakachojigombolea huyo mwanamke kwa kutokana na wewe. Hapa tukasema jana kwa haraka haraka, huku kuachana kwa mume na mke kuna namna tatu. Kuna namna tatu. Talaka tulioizoea biismi talaq, kwa talaka, kwa jina hilo la talaka, nayo anaitoa mwanamme, anapewa mwanamke sababu anazoea mwenyewe. Hapa huchukui kitu, chukui kitu. Hii ni talaka. Kushachoka naye basi, tumekaa muda mrefu, kwa hivyo. Na talaku biismi alkhulu, hii ndiyo inazoeleka sasa hivi, inazoeleka, ilikuwa hakuna, lakini sasa hivi inazoeleka. Kama hutaki mahari yako nikupe, basi utaambiwa hivyo, basi mimi sitaukika, basi nitakupa mahari yako, niko tayari kulipa mahari yake. Hii inaitwa khulu. Lakini hii ni kwa mwanamke, ana sababu zake, ikiwa za kisheria, ikiwa si za kisheria, hatoweza tu kusimamisha hukumu za Allah yeye mwenyewe, uchokaji wake anaujua mwenyewe. Hapo mwanamme itabidi achukue mahari ya kuweza kumweka mke mwingine, kama ilivyotokea wengine wanachukua kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawabadilishi, kuna mwendo huo. Lakini mimi sisimami hapo, kama mimi si mwanachuoni, mimi nasimama kwa maslahi ya ndoa. Hiyo ndo kauli yangu mimi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea hii tuliitaja jana na juzi, kwamba Thabit ibn Qais ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulisema alikuwa na sifa tatu hazikumpendeza. Wanasema alikuwa ni Ummu Jamila, wengine wanasema asiye huyu, kuna jina jingine, riwaya tofauti, lakini tutasema mkewe. Sababu tatu hazikumpendeza baada ya kulinganisha na wengine. Kwanza, Thabit, vitabu vinasema alikuwa mweusi, si kama weusi, weusi na uzuri pia, wengine wanapenda weusi, lakini pia alikuwa mfupi. Sisemi mimi, vinasema vitabu. Na alikuwa mbaya wa sura. Sifa tatu hizi Ummu Jamil tamwita hivyo, kama riwaya yuko nasema jina jingine itakuwa hilo hilo. Alipoziona sifa tatu hizi akakirihika kukaa naye, si kwa sababu ya Uislamu, si kwa sababu halishwi, si kwa sababu nyingine, ila aliziona hizi tatu hawezi tena kakaa naye huyu. Alipokuja na alonsomesha dirishani, alichungulia kama hivi, nakumbuka mpaka leo, alikuwa Sheikh Ibrahim Molla Khatir, kama yuko hai Mungu ampe urefu, kama ishatangulia mbele ya haki Mungu amhifadhi. Akatueleza sababu, sikuzikuta kwenye kitabu, lakini nasema kwa aliyotueleza. Aliona wanakuja maswahaba watatu alipochungulia dirishani, hivyo nakumbuka mpaka leo tuliposoma habari hii ya khulu ya ilikuwa katika Subulu Salam, sio Bulughu, ilikuwa katika Subulu Salam mwaka wa tatu, nakumbuka mpaka leo mwaka wa tatu. Alipochungulia mama huyu akaona masahaba watatu wanakuja, akiwamo mumewe Thabit bin Qaisi. Ndipo alipolinganisha akamwona ndio mfupi wao. Hayo maneno ya huyo shekhe ndio lakini pia amo ndani ya vitabu. Akamwona mbaya wao na akamwona mweusi wao. Alipokuja nyumbani ikawa sifa hizi hazikumpendeza, baada ya kulinganisha na wale wenziwe alowaona. Huyo shekhe hakutuambia wenziwe alikuwa nani na nani. Mimi ndo basi Thabit, kwa nini? Kwani nimekukera nini? Basi tume na wewe.
Kwa nini? Akrahul kufra, nachukia ukafiri. Ukafiri hapa ni kufinika neema za Allah, sikupi haki zako au sitozikamilisha haki zako, kwa maana ndani ya moyo wangu umeshatoka. Kabla basi twende kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni hadithi sahihi. Walipokwenda kwa Mtume akaambia, mimi ya Rasulullah simtii aibu Thabit kwa Uislamu wake, simtii aibu kwa hili, simtii aibu kwa kunikimu mimi, lakini akrahul kufra, nachukia nisije nikatoka katika mipaka kwa sababu sitomkamilishia haki zake. Mtume akamuuliza, aturidina hadiqatahu? Huyu alikuwa akaolewa kwa kukabidhiwa konde yake. Aturidina, kwa sababu anaosemeshwa ni mwanamke. Je, uko tayari kumrejeshea hadiqatahu, kikonde chake alichokuolea? Akajibu, qalat naam, ndiyo nitaweza kumrejeshea konde zake au konde yake. Hapa ndo ikaja urejeshe mahari. Lakini mwanamke akaongeza, aturidina hadiqatahu? Qalat naam waziyada, na kama anataka zaidi ya konde niko tayari pia. Mtume akajua kama huyu kishamchukia. Hapa Mtume akazuia ziada, akaambia amma ziyada fala, hichi kitachozidi zaidi ya konde hatukipokei. Alipokubali kurejesha konde ya watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thabit, Thabit, khudh hadiqataka, pokea hii konde yako, watalliqaha tatliqa, na mupe talaka. Mtoaji talaka ni mume bila shaka. Hapa si Mtume ndo alomwachisha, ye mwenyewe, lakini kashauriwa na Mtume. Je, itakuja? Je, hakutaka je zile pesa? Zile khiari yake tena, lakini Mtume kishamshauri, na bila shaka hakupinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thabit, khudh hadiqataka watalliqaha tatliqa, chukua konde yako na mpe talaka. Na ikafanyika hiyo, ndiyo khulu ya mwanzo katika sheria ya Kiislamu ya Thabit, kajaa kwenye vitabu katika khulu ya mwanzo ya Thabit. Sasa hapa tutakaa kidogo. Je, yachukuliwe mahari bila ya ziada? Naam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma ziada fala. Lakini je, ichukuliwe ziada? Naam, pia mimi nitajibu naam. Kwa nini zote zitakuwa naam? Ikiwa kaolewa kwa kitu ambacho, huo ndo msimamo wangu mimi, kinakwenda na wakati, kinakwenda na wakati, hicho kisizidishwe. Waliolewa kwa dola, naam, wakoolelewa kwa dola, dola 1000, mahari dola 1000, mahari dola 500, mahari dola 600, hata ikiwa miaka 30 nyuma, kima chake hakijapitana sana na leo, kwa sababu dola moja katika miaka 20 mpaka 30 nyuma ilikuwa 1 kwa 7, iliranda sana dola moja kwa shilingi 7, sio 700, kwa shilingi 7. Sio tuliposafiri mwaka 73, 78 ilikuwa dola moja kwa shilingi 7, 100 sio moja, kwa shilingi 7, shilingi 7 sio 700, shilingi 7 ndo dola moja. Kwa maana dola 100 shilingi 700, 700 dola moja, dola 100. Leo dola 100 shilingi 2000, dola moja na 30 kwa bei ya mkato hiyo. Kwa maana dola 100 shilingi 200,000, 230,000 dola 100. Uko nyuma miaka 30 40 ilikuwa shilingi 700, hata 1000 haikufika.
Sasa kama aliolewa kwa dola, msimamo wangu ndio unaona na usherehe popote pale. Kama ilikuwa alichopewa dola 100, ilikuwa akapewa 700 za zamani, eh? Sasa kaachwa atoe dola ile ile 100, atapata vipi? 230,000. Kama umeolewa kwa dola 500, 7,000 mara 5, 35,000 basi. Lakini sasa dola 500 ni 1,200,000 au 300,000, karibu itafika 400,000 ukipanga hesabu za vikokotoa zile zile 500, dola 500, 400 unapata kwanza 1,000,000. Kwa hivyo utakuta 1,300,000. Upati mke 1,300,000 aliokuwa simwari utapewa. Kwa hivyo ile ile dola 500 sasa atapata mke. Kwa hivyo kama kaolewa kwa kitu ambacho reti yake inapanda na wakati, atoe kile kile. Ndio maana Mtume akasema ama ziada fala, kwa sababu kikonde kile kile thabiti atapata mke mwingine, ndio maana yake. Lakini tumesema jana, tutaondoka sasa hivi maneno haya, wazee wetu wameoa kwa 300, 300, 300, ambao ukipanda hapa mpaka darajani imekwisha 300. Daladala upande hapo ndani hapo, maziwa hapo mpaka 300, 500, kumbe si 300 tena. Ndo zile zilokuwa zimeolewa kwa hiyo miaka wazee wetu. Sasa wamegombana, wameshaachana, mwambie mpe 100 zake tatu, umesikubali hapo. Mimi mwenyewe hata Mtume kasema maziada fala. Utafanya nini? Aeke mahari ya wakati huu ya kupata mke. Basi sisemi kiasi gani. Kama mke mjane anaolewa kwa shilingi 500,000, apeleke 500,000, anaondoka yeye, angie mwingine. Thabiti kikonde kile, si, haikuja riwaya kwamba alikwenda oa mke mwingine, lakini kile kikonde kilimwezesha kuweza kupata mke mwingine angemtaka. Sasa na wewe niekee mke lokuoa. Sisi tumeoa wengi hapa, tumeoa 3,000 5,000 takriban, wengi hapa. Miaka 84 85 mahari yalikuwa makubwa makubwa sana, 5,000. Umepigwa 7,000 tutakusema mahari 7,000, lakini 1,800 2,000 ndio tulivyowasie. Lakini sasa nataka mke mjane nimpe 7,000. Utamwezesha mwanao kwa 7,000 wewe? Aniekee mke hapa, ndio sherhe nilionayo mimi. Kwa hivyo hapa Thabit alirejesha mke huyu, mkewe alirejesha mke kwa kurejesha kikonde. Sasa hii ni talaka ya khulu. Talaka ya tatu ni ngumu sana. Tumesema kuna kuachana kwa namna tatu: kuachana kwa talaka anayotoa mume, kuachana kwa kuomba talaka kwa mke akapewa na mume, na hii moja ni ngumu sana ambayo imo katika surati Nur, ya kutuhumiana, ya kutuhumiana. Na imetokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kibo ndani ya surati Nur, sharikun wa hilalun. Hilal ni mume, huyu mke sikumkuta jina lake, kinaweza kuwa limetajwa, na Sharik ndio alokwenda kuiba, tasema hivyo hivyo. Hilal alikuwa katika mizunguko yake ya kimaisha, wengine walisema alikuwa katika mizunguko yake ya kueneza dini. Akafika siku hiyo usiku na nyumba za kimaskini. Alipofika usiku nyumbani kwake, Shariku kenda kuiba, mmenifahamu nyote, na akasikia kurupushani mpaka zikamfanya atazame nini kinaendelea ndani bila kupiga hodi. Akamwona Sharik mwenyewe. Sharika alipomuona, na bila shaka akamuona katika hali ya kuona hasa, pia mshanifahamu, akakimbia Sharik. Alipokimbia Sharik, ikawa Hilali hakumpata, ikabidi akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, Mimi nimemkuta Shariku kadha wa kadha nyumbani kwangu, kaniibia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa aya ya kupigwa fimbo 80 imeshateremka. Ukizua jambo ambao huna ushahidi nalo unapigwa fimbo 80, zinaitwa haddul qadhfi, haddu alqadhfi, mipaka ya kuzua uongo. Mtume akamwambia albayina au hadda ala dhahrik, lete ushahidi, ubainifu ni ushahidi, au fimbo 80 za kuzua zimekukalia wewe Hilal. Akaambia Rasulullah, inni sadiqun, wallahi ya Rasulullah, mimi ni mkweli. Umekwisha albayina au hadda ala dhahrik, nataka ulete mashahidi wanne au utapigwa fimbo 80 za kuzua. Ya Rasulullah, nende nikakamate watu mpaka niwapate waje. Katoa sababu nyingi Hilal, bado wapo tu. Na ukitizama ni kweli, hawendi akatafuta watu wanne waje washuhudie, bado waje wakute, ndo ambiwa umekwisha. Albayina au hadda ala dhahrik, sababu zote hizo, lete dalili au fimbo 80 ziko juu yako. Hilal akakata rufaa, nasema hivyo, akakata rufaa. Rufaa imekwenda kwa Allah moja kwa moja. E Mwenyezi Mungu, napigwa fimbo 80 kwa haki yangu mimi, ni kweli na wewe unajua. Ndio ikateremka aya hii, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wenye kuwazuilia, wenye kuzua, kuwazuilia wake zao, yaani wanawazulia, sio kuwazuilia, kuzulia, wanawazulia wake zao. Walam yakun lahum shuhada, wala asiwe na mashahidi, illa anfusuhum, illa ushahidi wanao wao wenyewe tu. Fashahadatu ahadihim, basi shahada ya mmoja wao katika mume na mke wafanye hivi, antashhada arba'a shahadatin billah, arba'u shahadatin billah, aseme wallahi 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 inni la sadiq innahu lamina sadiqin, hakika yeye anasema kweli. Mwanamme anaanza kuapa. Wal khamisatu, na ya tano aape wallahi anna ghadhaba anna la'nata Allahi alayhi, laana Mwenyezi Mungu iko juu yake, in kana min alkadhibin, kama yeye muongo. Wallahi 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 wallahi, mkweli, nalosema ni kweli. Wallahi kama muongo, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu, aseme hivyo. Wayadra'u anha aladhaba, na atajikinga, atajizuilia, yani atajiepushia huyu mwanamke, kwa sababu hapa goma litamkuka kwa mwanamke kama hakukubali kuapa, na yeye ataapa. Wayadra'u anha aladhab, mwanamke na yeye atajikinga na atajizuia na atajiokoa na hii adhabu. Antashhada arba shahadatin billah, na yeye ataapa wallahi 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 innahu lakadhibun, muongo. Na yeye atamalizia ya tano, wal khamisatu, na khamisa ya tano, anna ghadhab Allahi alaiha in kana min as-sadiqin, ghadhabu ziwe juu yangu kama anayosema ni kweli. Wakisema hivi, hapo peshaachana baina ya mke na mume bila ya talaka, wala muacho huu hawaoani maisha. Ndio talaku almulaana. Talaka almulaana haina rejea, ila inaweza kuwa inaeda tu kiduchu, ila kaeda kesha olewe kwengine, lakini kurejea, hata aolewe hata aachwe, mume mloapiana huyu hawezi akakuoa tena maisha yenu. Kama mna watoto mtalea watoto tu. Hii imekuja wakati wa Mtume na akawaita Hilal na mkewe, wakaja akasema, imeteremka aya juu yenu nyinyi wawili, Hilali uwape, lakini nakunasihi kama huna uhakika usiape Hilali. Asema wallahi mentaapa, maana nina hakika. E mwanamke wewe, kama una uhakika usiape. Naambia na mentaapa kwa sababu muongo ananizulia. Kila mmoja ndivyo ilivyo katika vitabu, siongezi chumvi hapa. Ukisoma vitabu utakuta hivyo aliwanasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akawa na msimamo wake ule ule. Hilali, kiapo hichi, ambaye wallahi ya Rasulullah, mimi niko tayari kuapa. E mwanamke, kiapo hichi, asema wallahi muongo huyo, mimi niko tayari kuapa. Haya, apeni. Akaanza Hilali, wallahi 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 inni la sadiqun, wallahi in kuntu kadhib la'natu ghadhab Allahu alayhi, mimi ni mkweli ya tano, kama si mkweli niko tayari ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu. Haya, kaa upande. Mama naye akasema wallahi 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 innahu lakadhib, kweli huyu muongo. Riwaya zilizosomwa hapa, akanyamaza kimya ya tano. Nimalize ya tano. Kitambo kidogo inasikilizwa ya tano, haitaki kutoka. Ndivyo ilivyo ya tano, alihesitate, yaani hakufululiza pale pale, alishangaa kidogo, akaona nisijitie fedheha, hii itakuwa fedheha hii. Akaimaliza ya tano. Wallahi, kama yeye mkweli, basi laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu. Ikawa hukumu tayari baada ya rufaa ya Allah, si kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliona dalili kwamba huyu mwanamke amekuwa mjamzito baada uso wake kuutazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka riwaya ikamalizia akasema, huyu atakija akija akizaa, huyu ni mjamzito, huyu ni mjamzito. Siku ile ile madaktari mpaka upeleke mkojo waupime ndo wakwambie huu mwezi wa tatu. Lakini Mtume alijua siku ile ile baada ya kumtazama tu, akasema ndivyo ilivyo katika vitabu, huyu mjamzito mtazameni akishazaa, kama atakuja mtoto ana matako manene kidogo na miguu ina mitege kidogo, basi huyo lisharika. Ni kweli kasababisha, sio wake wa kumrithi, kasababisha shariki. Na kama atakuja kinyume za hivyo, fahuwa lihilali. Akaangaliwa yule mwanamke mpaka alipojifungua. Riwaya zinasema akaja kama alivyomsifu Mtume Muhammad. Kwa maana vile vile dalili alizozitoa za sharik ndizo zilizojitokeza kwa mtoto yule. Mtume akasema, kama si hukumu ya Mwenyezi Mungu iliyokwisha kupita, ningekupitishia hukumu hapa hapa, lakini siwezi nikapitisha hukumu wakati ishakatwa rufaa. Ikikatwa rufaa tena huyu hukumu ya chini inakuwa haifanyi kazi. Hata mambo yetu ya kilimwengu ndio hivyo hivyo, ukikata rufaa, rufaa inachukuliwa ile, mbona huku ilikatwa hivi? Hiyo iliyokatiwa rufaa hiyo ndio itofanya kazi. Akawafarikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo talaka ina talaka, talaka ni khulu na talaka almulaana hii, lakini hakuna tena kurejeana tena. At-talaqu marratan, talaka za kurejea ni mbili, ndio una haki ya kurejea mke. Basi fa imsakum bima'rufin, ni kumkamata kwa maana ni kumrejea kwa vizuri, au tasri'un, au kuepukana naye, kuachana naye, lakini biihsani, ni kwa ihsani vile vile. Ukimrejea mrejee kwa vizuri, na kama unamkamata unamkamata kwa vizuri, na kama unamwachia basi pia uachieni kwa vizuri. Wala yahillu lakum, haiwi halali kwenu, wala yahillu lakum, haiwi halali kwenu, an ta'khudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna shay'a, kile mlichowapa chochote msiwapokonye, illa isipokuwa an yakhafa, kama wataogopea hao wawili, Alla yuqima hudud Allah, hawataisimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, hawatotekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa itakuwa hivyo basi, fa in khiftum, ikiwa nyinyi mtaogopea, wanaambiwa mpaka wazazi hapa, nyie jamii, nyinyi wazazi wa watoto mkiogopea alla yuqima hudud Allah, au hakimu pia anaambiwa yeye, ukiogopea kwamba hapa tusimamishwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala junaha alaihima, si vibaya wawili hao kuepukana fi maftadat bihi, kwa kile atachokigombolea yule mwanamke. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fala ta'taduha, musichupe, musivuke, musikhalifu. Waman yataadda hududallah, na yule atakayeichupa akaivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, faulaika humudhalimun, hao watakuwa ni madhalimu. Fa in talaqaha, kama atamuacha mara ya tatu, fala yahillu lahu, haitomhalalikia kwake huyu mume, min ba'du, baada ya kumwacha hiyo talaka ya tatu, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe, amuoe mume mwengine, aolewe kule, akae na mume, wagombane au afe mume, hapo ndipo unaweza ukaja ukamuoa tena. Na hapa pana ujanja ujanja hufanywa, wanaijua ya hii, hata usipoijua lakini unajua maana yake. Usipoijua kusoma utajua kwamba hapa mimi usimuoi tena, lakini rafiki yangu we anakupa hizi pesa, kamuoe yule mke, lakini ukae naye kiduchu tu, umuache, alafu nende nkarejee rafiki yangu, lakini rafiki yangu. Haya, wengine ukimpa pesa ndo hamwachi tena, halali yule, wala usimwache ukifanywa hivyo. Muoe, huna haki ya kumwacha. Lakini hii inaitwa almuhallil, kwamba unamuoa ili kumhalalishia huyu mume wa kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaalani wote wawili, laana Allahu almuhallilu walmuhallilu la, amewaalani Mwenyezi Mungu huyo anaotoa muhalili ukakubali wewe, ama kwa mahari yako mwenyewe au ya kupewa au ya kufanya ujanja, ili unamhalalishia rafiki yako, laana iko kwako, na wewe uliotolewa muhalili, nyote mna laana. Na mwanamke kama anajua kwamba atatolewa muhalili, na yeye ana laana, na wazazi kama ingawa haikuja hivyo, lakini kila atakayeshiriki kujua kwamba hapa panatolewa muhalili, mzee, mke, muoaji, muolewaji, wote laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini hasa waliotajwa katika hadithi, laana Allahu almuhallilu walmuhallilu la. Inaweza kuwa mke hana habari kama anatolewa muhalili, wala wali hana habari, lakini pindipo wakijua na wao wanaingia katika goma la laana, ingawa imekuja kwa wawili. Sasa hapa fa in talaqaha, wakati atakapomuacha mara ya tatu, huyu hahalaliki tena, fala yahillu lahu, haimhalaliki huyu mume huyu, min ba'du, baada ya kushamuacha hii talaka ya tatu, kumuoa tena huyu wala kumrejea tena, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine asiyekuwa yeye. Fa in talaqaha, hapo atakapomwacha huyu mume wa pili huyu tena, fala junaha alaihima, si vibaya wawili wao, an yatarajaa, kurejeana kwa ndoa mpya, in dhanna, hapa dhanna wakihakikisha, sio wakidhania, ikiwa watakuwa na uhakika, sio wagatigati, tuna hakika tutashuka mipaka Mwenyezi Mungu, ndo in dhanna, wakidhania, lakini tafsiri wakihakikisha, an yuqima hududallah, kwamba wataisimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa tilka hududullah, na hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Yubayinuha, anaibainisha mipaka hii kwa nani? Liqaumin ya'lamun, kwa watu wenye kufahamu wakazingatia. Na hapa pana undani kidogo.
Kuna mama mmoja aliachwa, jina pia nilisema jana na juzi sikulifahamu uzuri, lakini kumbe nyuma aliolewa na Bwana Rifaa. Bwana Rifaa ndo aliokuwa mume wa mwanzo, akamuacha, zikamalizika talaka tatu, akaolewa kwengine, jina sikulipata. Kama tutalitafuta tunaweza kulipata, mimi nilikuwa silijui, nasema tu bila shaka liko. Akaolewa upande mwingine, lakini bahati mbaya, na hii nishakwambieni huko nyuma, na madhara tumefika hapa, tasema tena, kulikuwa kugonjwa huku kwa pili, kwa maana hawezi, mshanifahamu watu wazima. Akakaa mwanamke akastahimili, akastahimili mpaka muda wa kustahimili, akasema bora nende kwa Mtume nikamfahamishe, tastahimili mpaka lini? Haki zangu sipati, napata kula, napata kila kitu, lakini haki haziwezi huyu bwana huku kwa pili. Ikabidi akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni riwaya sahihi hii. Akenda akamwambia, ya Rasulullah, naam, mimi niliolewa na Rifaa, ni mtu huyo, lakini kaniacha nkaachika kwake, talaka tatu zikamaliza kwa Rifaa, kama kwa pamoja kama moja moja, haikutajwa hadithi, lakini zilimalizika talaka tatu. Sasa nimeolewa kwengine, hili ndio jina sijalipata, wengine wanazuoni wanaweza wakalijua, lakini nilipofika huko akafanya ishara kwamba kuko hivi, Mtume akafahamu. Alipofahamu kwamba kwa kule kwa pili hakujafanyika chochote wala muda haukutajwa ni muda gani, lakini kastahimili huyu mama. Akamuuliza, aturidina an tarji'i ila Rifaa? Kwa maana hiyo unataka hii ndoa ndio ishamuhalalishia yule Rifaa, unataka kurejea kwa yule yule Rifaa? Akasema qalat naam, ndio ishaolewa. Na hii aya ipo, fa in talaqaha fala yahillu lahu, fa in talaqaha, kama tamuoa, fala yahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, na ameshaolewa na zawjan ghayrahu. Akaambia la. Sasa hapa hukmu si kule kukabidhiwa. Kukabidhiwa ni kweli mume na mke pale, lakini kwa mke huyu ni lazima akamwambia hatta tadhuqina usailatahu wa yadhuqu usailataki. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kaitanguliza hatta yadhuqu usailataki wa tadhuqina usailatahu, mpaka yeye aonje tamu yako na wewe uonje tamu yako, tamu yake. Hapa Mtume amefahamisha mpaka ipatikane dukhul. Kwa kuolewa tu bado haijahalalika kuweza kuolewa na yule yule, huku unakokwenda huku mpaka nako mukae kindoa, muachane. Sio madhali nishaolewa ndo wale wanaofanya ujanja wanakwambia, lakini usije ukaingia ndani rafiki yangu. Kwa sababu asije akaingia ndani, hataki wa kuingia ndani, ndio bado hujahalalika na wewe huyu, mpaka yeye aingie ndani, hapo ndipo utakuwa wewe ni halali. Kwa hivyo hizo hadithi zipo, ukiziona utazikuta katika Bulughul Maram au katika Subulus Salam. Fa idha talaqahu, akimwacha huyo, fala yahillu lahu, haitokuwa halali kwake yeye, min ba'du, baada ya hapo, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka amuoe mume mwingine na aingie ndani akae naye kindoa. Fa in talaqaha, tena akishamwacha au akifa huyu baba, fala junaha alaihima, si vibaya kwa wawili hawa, an yatarajaa, kurejeana tena, in dhanna, wakihakikisha, wawe na uhakika, sio dhanna dhanna tu, an yuqima hudud Allah, kama wataichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, kama wataisimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo yubayinuha liqaumin ya'lamun, anaibainisha kwa watu wenye kujua. Wa idha talaqtumun nisaa, tunamaliza aya mbili hizi nyepesi kidogo. Na wakati mtakapowaacha wake, fabalaghna ajalahunna, Ukakaribia kwisha muda wao. Ingawa tafsiri ukamaliza muda wao, lakini hii ya kwanza hii ukakaribia kwisha muda wao, bado wiki moja, bado wiki moja na siku mbili, bado siku tatu, bado bado bado, karibu utamaliza. Mungu anatuambia faamsikuhunna bima'rufin, anakushauri nenda kamrejee kwa vizuri. Utaweza wewe umalize muda wako wewe na huyu mshakaa muda mrefu, basi bora kamrejee ukikaribia kwisha. Au sarihuhunna bima'rufin, au kama ndo kushaamua, lakini ikikaribia muda wake waenda kumaliza, lazima ujipime, waweza? Anakuuliza Mwenyezi Mungu. Ukikaribia ndio wa idha talaqtumun nisaa, mkiwaacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia, haujesha, ukakaribia kwisha ule muda wa kukamilisha ida zao, basi Mwenyezi Mungu anatushauri fa amsikuhunna bima'rufin, nenda kamrejee kwa vizuri. Au kama kushaamua, au sarihuhunna bima'rufin, au achana naye, epukana naye, lakini kwa vizuri. Wala tumsikuhunna dhiraran, lakini ukiamua kurejea msiwachukue kwa kuwadhuru, na mchukua akashike adabu yake huyu. Wala tumsikuhunna dhiraran, wala msiwakamate, kwa maana msiwarejee kwa kuwa mwende mkawadhuru, litatadu, kwa kuwachupia mipaka tena. Waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsahu, ameidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwan, wala msizifanye dalili za Mwenyezi Mungu huu ni upuuzi upuuzi tu, mkafanya mnavyotaka nyinyi. Si upuuzi huu, ni hukumu zilizokuwa thabit. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, mshakaa vizuri nyinyi. Wama anzala alaikum minal kitab, na yale aliyokuteremshieni Mwenyezi Mungu katika kitabu, wal hikma, na sheria, yaidhukum bihi, anakuonyeni Allah kwa hayo. Haya mambo ni mazito, msiyachukulie urahisi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, alamu, jueni anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua. Tunamaliza hii ya mwisho. Wa idha talaqtumun nisaa, na wakati mtakapoacha wake, ikaja vile vile fabalaghana ajalahunna, ukamaliza muda wao wa eda. Hapa ya mwanzo ukakaribia kumaliza muda, maneno ndo yale yale, lakini siyaku, utungo wa maneno ndo unaoweza kusaidia tafsiri. Ule utungo wa maneno ulivyo ndio utakusaidia wewe kutafsiri. Ya mwanzo, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, ukisema ukimaliza muda wao, faamsikuhunna bima'ruf, utamrejea vipi na kisha maliza muda? Haitokwenda sambamba kitafsiri. Lakini fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha muda wao, hata kama bado siku moja, hata kama bado siku mbili, hata kama bado siku nne, ndio fabalaghna ajalahunna ya mwanzo hiyo. Kwa sababu nini? Siyaku inasema, yani utungo wa maneno unakuja faamsikuhunna sasa ushamaliza muda, nitamrejea vipi? Lazima ufasiri ukikaribia kwisha muda wao, bado siku moja, mbili, tatu, wiki, hapo tena faamsikuhunna bima'rufi, mzuie kwa vizuri, au sarihuhunna bima'rufi, au amua umwache umalize ule muda na ende zake, lakini pia kwa vizuri. Hii ya pili, wa idha talaqtumun nisaa, sawa sawa na hapa fabalaghna ajalahunna, hapa ndiyo ukamaliza muda wao. Ya kwanza ukakaribia kumaliza muda wao, ya pili ndiyo umeshamaliza muda wao, ndiyo siyaki inavyokuja. Fala ta'dhuluhunna, mnaambiwa nyinyi mawalii, hii wanasemezwa mawalii, musiwazuie hao watoto wa kike an yankihna azwajahunna, yale tulosema jana. Si alikuwa naye, mimi sitoi ruhusa bwana, muda tu shamaliza, na anaweza akamuoa tena, kwa sababu inaweza kwa talaka ya kwanza au ya pili, ya tatu ndo hawezi kurejea tena. Kaachia mpaka muda umemaliza.
Ndio ile ilokuja jana. Je, eda itakuwa vipi? Ile talaka inahesabika? Naam, talaka inahesabika mpaka kimalize kisahani, tulisema jana hiyo. Fa idha talaqtumun nisaa, mkiwaacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukamaliza muda wao wa eda, na ana haki ya kumuoa tena kwa talaka ya kwanza na ya pili. Fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii msiwazuie watoto wenu hao, ayankihna azwajahunna, kumpokea tena huyu mumewe yule yule mpokee.
Yule yule wa zamani.
Mungu anasema hivyo. Na hii imeteremka wakati sahaba mmoja alikuwa na dada yake na ndugu yake Muqal ibn Yasar. Muqal ibn Yasar yeye ndo alokuwa wali, imeteremka kwake yeye hii. Aliachwa na mumewe wakati alipotaka kumrejea kwa kumwoa tena, akasema mimi simpeleki huyu kabisa. Si alikuwa kule kule. Ikateremka aya hii. Muqal akasema, madhalisha teremka aya, njoo muoe. Kwa hivyo na nyinyi mawali musikatae kuja kuwaoa tena hali ameachwa talaka moja au mbili na ile eda ikamalizika, weshaambizana huko hao. Vipi? Nishamaliza toka juzi, miezi miwili tu. Naam, miezi miwili, tahara tatu, hadhi tatu, nishakwenda mie. Sasa tena ushauri yako basi, nakuja kukuposa tena. Hiari yako huko tukae, hakuna tatizo. Wakakubaliana, wakapanga watasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ukijiliwa wewe kaka, usije ukafanya Muqal ibn Yasar. Mimi alikuwa kule kule, simwozeshi. Akamwozesha ndugu yake. Ndio wa idha talaqtumun nisaa, wakati mtakapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza muda wao, nyinyi mawali ndo mnaambiwa, au sisi mawali ndo tunaambiwa, nyinyi mawali auliya, khitabun lil auliya. Hii unaambiwa wewe walii wa kutoa ruhusa olewe yule. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie watoto wenu ndugu zenu kuolewa, an yankihna azwajahunna, kuolewa na wake wale wale waliokwisha waacha hivi juzi. Idha taradhau bainahum, kama wao wenyewe sharidhiana, mama we vipi, si uliachwa kule kule juzi, si ulikuwa kule kule? Baba, yale yamekwisha tena, yale mbona tushasawazisha, Yale tushasawazisha, mpokee, usiwe na kipingamizi, weshajuana hao, lete mapesa ni kukabidhi, hakuna chengine. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie, lakini mkiwaona kwamba washajirekebisha, na we sio ingie kichwa kichwa tu, mwite, mtumie mtu. Vipi, si ulimwacha na ukamaliza eda? Bwana we bilisi, lakini wallahi nachukua ahadi, wallahi madhali anataka hata hapa viapo vyote, lakini pia hakikishe kwamba wameridhiana na yeye atasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, mpokee. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie nye mawalii kuolewa na waume zao wale wale, idha taradhau bainahum, kama wataridhiana baina yao, bilmarufin, kwa wema. Dhalika, hayo, yu'adhu bihi, anaonywa, anapewa mawaidha, ananasihiwa. Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, atakayekuwa miongoni mwenu anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho. Dhalikum, hayo kwenu kumrejesha kwa mume huyu huyu, azka lakum, ndiyo utakasifu wenu. Hujui litatendeka nini baadaye. We jitakase kwa kumpa yule yule madhali washaridhiana wenyewe. Dhalikum, hayo kwenu, azka lakum wa atharu, ni utakasifu na kujisafisha. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu aliotoa hukumu hii anajua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Hawa watakuja kuleta matatizo baadaye, mpeleke huko huko.
Hoja tu akuhakikishie kwamba wale matatizo yameshaondoka, usimzuie. Tunamaliza. Wa idha talaqtumun nisaa, mtapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukamaliza muda wao, na eda ile inaweza ikarejewa, yaani unaweza ukarejea au unaweza ukaoa tena, kwa maana talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka olewe kwingine. Fala ta'dhuluhunna, msiwazuie wake hao, nyinyi mawalinyi, msiwazuie hao watoto wenu, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume zao wale wale, lakini kwa sharti idha taradhau bainahum, wakiridhiana, waulize tumshafahamiana nyie, mbona mlikuwa na matatizo mpaka mkaachana mpaka eda ikamaliza? Yale yashapita, tushasuluhishana, wala hayatokei tena. Mpe. Idha taradhau bainahum bilma'rufi, wakiridhiana baina yao kwa vizuri. Dhalika, hayo, yuadhu bihi, anaonywa, anapewa nasaha, man kana minkum, yule aliyekuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho. Dhalikum, hayo kwenu, azka lakum wa atharu, azka ni kujitakasa kwenu, wa atharu na kujisafisha. Maana moja, kujitakasa, we utakuwa huna lawama, hukuweza kumpa, mara utakuta chochoroni weshakaa, itakuwa we ndo sababu. Alikwenda bwana haku yule sasa hivi. Sasa hivi siwezi kusema akachukia wengine, wameacha msikiti wanajenga kanisa, ndo wanavyosema watu. Mpe, hakuna tatizo, usichukue chuki. Huyo shemegi yako muulize tu, vipi shekhe, si huyu ndugu yangu alikuwa kule kule na matatizo siku zote na kuja suluhisha mie. Tushafahamiana nini alkhali au alkhali manake haya mambo hayatokei tena, haya alkhali haya ndo basi mpeleke, anakuambia Allah. Fala ta'dhuluhunna, msiwazuie hao watoto wa kike, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume hawa hawa, idha taradhau bainahum, kama wataridhiana baina yao, bilmarufin, lakini wakae kwa vizuri. Dhalika yuadhu bihi, hayo anaonywa kwake, man kana minkum, yule atikuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho. Dhalikum, hayo kwenu, azka lakum wa atharu, ni kujisafisha na kujitakasa hasa. Yakifanyika mengine utakuwa humo ushatoka, umejisafisha kabisa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaalamu, anajua, antum la taalamun, na nyinyi hamjui chochote. Tukomee hapa leo inshallah. Al-Fatiha. Naam.
Kwa huyu mke aliyedai talaka
Mke aliyedai talaka
na akapewa, akaambiwa atoe faini pesa za watu talaka. Sasa baada siku mbili tatu yule mume kafa, je, anarithi mume?
siku mbili tatu
Yule mume kafa baada ya kuchukua mahari yake kwa yule mwanamke,
yule mume kafa.
mume kafa, je, huyu mke anarithi?
Hii sitoweza kuijibu mpaka nikaitizame, lakini kidhahiri harithi, kidhahiri harithi. Kwa nini? Kwa sababu hii talaka akaiomba yeye, atakaeda tu. Kidhahiri anauliza huyu mwanamme kaombwa talaka na tayari akakubali kurejesha yule mwanamke yale mahari, bila shaka yumo katika eda, yumo katika eda. Je, kafa mume na upande mwingine pia kafa mke, kwa sababu kakurithiana pande zote mbili. Je, mmoja wao atamrithi mwenziwe? Naambia hapa ikabidi nikatazame, lakini kidhahiri hawarithiani, kidhahiri. La, kama nitakuta watarithiana takuja kukwambia, kwa sababu kaidai ile talaka ile imekatika moja kwa moja. Talaka itakayorithiwa ni ile talaka ya kuachwa, ile talaka ya kwamba kaitoa mume bila kulazimishwa, akaweza akarejeshewa na ugomvi, tarejesha mali hii. Kidhahiri anavyoonyesha, nitaenda kuangalia na nitauliza walionizidi watu wa fiqh, lakini dhahiri hawarithiani hao, hata kama wamo katika eda, ila nitakwenda kuitizama.
Talaka ya kurithiana ni ile umemwacha kwa vizuri, kwa bahati yeye ndo mkorofi, ukamwacha, alafu madhali yuko katika eda na yale aliyokuwa yameachana ni mambo ya kawaida, basi mmoja atamrithi mwenziwe. Lakini hii ya khulu sidhani kama utarithi mpaka turejee vitabu, lakini kwa dhahir hawezi wakarithiana. Allahu a'lam. Nitaijibu ibada insha.
Na hapo hapo kijana akaposa mwari, kawa shughuli kubwa na masherehe na kila kitu.
Naam.
Kumbe yule mwari ana mimba miezi miwili, lakini akaoa yule bwana. Kugundua huyu bibi ana mimba miezi miwili, alimwacha na akamwambia usichukue chochote, hata shindano hapo utoke wewe tu. Vipi
Na ile mimba sio yake kwa bahati. Hapo pamefanywa tunaita kafanya ile nini li ghish, kafanya aghashash.
huyo mama?
Huyo mama huyo anayo haki ya kuzuia vitu vyake, anayo haki, ingawa sio khulu hii, anayo haki ya kuzuia vitu vyake, kwa sababu Mtume kasema man ghashana falaisa minna, au laisa minna man ghash, hayuko pamoja na sisi yule atofanya ghashashun, yani atofanya udanganyifu. Hapo pamefanywa udanganyifu wa dhahir, si yeye tu anaojua, mpaka wazazi wake watakuwa wanajua, labda sio ati na wao, lakini madhali wanajua, tukaona tuliondoshe ili jambo, hana haki ya kuchukua vitu vya watu, na pale pale atakwenda kukaeda. Hii itakuwa ni ndoa sahihi, kwa sababu je, inaqad yani kukamata mkono kuna kuwa ile ndoa imefungika, hata kama mwanamke ana mimba. Khilafu ya wanazuoni katika Imamu Ahmad na Shafi na Malik, kila mmoja akienda kwake. Nafikiri wawili huenda ikawa Ahmad na Abu Hanifa, na huenda akawa hao wao wanasema hata ile ndoa haikufungika, wengine wawili. Lakini Shafi natumai na Malik wanasema ndoa imefungika, kwa sababu walokuwa wameharamishiwa kuolewa au kuolewa imekuja walmuhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanuhum. Sura hii utaikuta katika surati Nisa. Wale waliokuwa wameharamishwa kuolewa wametajwa, msiwaoe huyu na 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 huyu. Aliyekuwa mjamzito wa nje ya ile hakutajwa. Ndio maana Imamu Shafi'i yeye akasema inaqad, yani kule kufungamana fundo la ndoa ni sahihi, kwa sababu hawamo walokuwa wametajwa wasiolewe. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa banatul akhwa, wametajwa pale mpaka wa ummahatukum min arradhaa, ikaja wal muhsanatu minan nisa, mpaka walokuwa wana waume huwezi kuoa. Katika mtungo huu hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa banatul akh, tuikuta katika sura Nisa, huyu hakutajwa. Kwa vile hakutajwa, ile kushikamana na kufungamana ndoa itakuwa sahihi, ila mtoto atakuwa siye. Pana hukumu tele hapa, lakini mwisho amekwenda hivyo kwamba inqad inakubalika kwa yule aliyokuwa ana mimba, ila tu ile mimba itakuwa hairithi. Wamekwenda hivyo katika vitabu. Kwa hivyo kuchukua pale, hata ana haki ya kuweza kuchukua, kwa sababu amefanya ghish, wamefanya udanganyifu, na anofanya udanganyifu hayumo katika hukumu za Muislamu. Laisa minna man ghash. Ingawa imekuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita, alikuwa akipita mpaka masokoni. Hadithi hii imekuja, haikuja kwa ndoa eh. Naambia mbona shekhe hiyo hadithi haikuja kwa ndoa? Laisa minna man ghasha, najua hivyo. Hii wakati anapita kwenye masoko Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ujanja wa kunde mbovu kuchanganywa na nzima umeanza toka wakati wa masahaba hivi. Tende nzuri akaziweka juu juu zile, yaani anaona pale tende nzuri, lakini chini kuna mbovu tupu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono vya kufinua hivi wa chini mbovu, akaambia nini hii? Kwa nini usizieke hizi zilokuwa nzima zikawa nzima tu, na hizi zilokuwa hazina uzima ukaziweka ukaweka bei yake, mtu akachagua. Lakini kwa nini ukachanganya? Hii ni ghish. Kwa hivyo anta ghashashu, wewe ni umefanya ghish. Ndo akatoa hadithi hii. Alitoa kwa kuwa mambo ya biashara, laisa minna man ghash, lakini imekuja ala al-umum, laisa minna man ghash, na nyingine man ghashana falaisa minna. Pa tafsiri mbili hapa, man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ujanja si mwenzetu. Wamesema riwaya hii ni yule Muislamu kafanya ujanja kwa Muislamu mwenziwe, ndio man ghashana falaisa minna. Lakini imekuja riwaya laisa minna man ghasha au man ghasha, kuna man ghashana, atakayetufanyia ghashashu ndani ya jamii ya Waislamu ndio man ghashana. Lakini ikija hayo man ghasha, hata kama si Muislamu, imekuja man ghasha falaisa minna, si Muislamu akafanya ghashashu, man ghashana, yule Muislamu akatufanyia. Pana riwaya mbili hapa, ilo tuhusu sisi Waislamu kwa Waislamu na ilokuwa si Muislamu lakini kafanya ghash. Ndio maana ikaja tafsiri mbili, man ghasha falaisa minna. Kwa maana hii wamefasiri hata kama si Muislamu bado atakuwa hayumo katika sisi. Toka hapo si Muislamu hayuko katika sisi, lakini ndio ikaja riwaya man ghasha falaisa minna. Lakini pia man ghashana, Muislamu mwenzetu kama atatufanyia ghishi pia hayuko pamoja. Kwa hivyo hapa pana tafsiri mbili. Ukiona man ghasha falaisa minna, laisa minna man ghasha, huyu si Muislamu alotufanyia ujanja. Lakini man ghashana falaisa minna, huyu Muislamu mwenzetu lakini pia akatufanyia ujanja. Zote riwaya mbili zinakubalika. Kwa hivyo madhali kafanya ghishi, mimi nasema ana haki ya kuchukua vyombo vyake. Allahu a'lam. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.